Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: mikunde imekomboa mazingira yetu, kipato chetu na lishe yetu, wasema wakulima wa Makueni nchini Kenya.
Tuna chai ya mtama tunapika kupitia kwa mtama, kuna chapati ya mtama, kuna hata keki ya mtama.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili na kuuliza, umewahi kula mbwanda? Kufahamu kama umewahi kula mbwanda au la, umekuwa ukila mbwanda kila siku. Ungana nami, karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 23 mwezi Februari mwaka 2023 ambapo leo tunabisha hodi kaunti ya Makueni, Kenya, kuangazia mchango na faida za mikunde kwa mazingira, wakulima na jamii kwa ujumla. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Kila baada ya dakika 2 mwanamke mmoja anafariki dunia duniani kote kutokana na ujauzito wakati wa kujifungua, imesema leo ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa ikifichua vikwazo vya kutisha dhidi ya afya ya wanawake katika miaka ya karibuni, wakati huu ambapo vifo vya wajawazito vimeongezeka au vimepungua katika takribani maeneo yote duniani. Akizungumzia ripoti hiyo kupitia taarifa iliyotolewa leo huko Geneva, Uswisi, na shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO, mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema wakati ujauzito unapaswa kuwa kipindi cha matumaini makubwa na uzoefu mzuri kwa wanawake wote, cha kusikitisha bado ni uzoefu hatari kwa mamilioni ya wanawake duniani kote wanaokosa huduma bora na za kiutu kwenye nchi zao. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, Audrey Azoulay amefungua mkutano wa kimataifa kuhusu intaneti kwa ajili ya kuaminiana huko Paris, Ufaransa, na kusema kuzidi kuyoyoma kwa mpaka kati ya ukweli na uongo na kukataliwa kwa taarifa za ukweli za kisayansi hakukuanzia kwenye mitandao ya kijamii, bali kukosekana kwa kanuni za udhibiti na usimamizi, na ndiyo maana uongo unashamirishwa kuliko ukweli. Bi Azoulay amesema ni kwa kuchukua hatua madhubuti ndio inawezekana kutoa hakikisho kwamba maendeleo ya teknolojia hayatuamishi haki za binadamu, uhuru wa kujieleza na demokrasia, kwa sababu habari zinasalia kuwa bidhaa ya umma na lazima ibakie hivyo, na ni lazima kufanya kazi kwa pamoja kufanikisha. Na nchini Syria hii leo shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO limesafirisha kutoka Gaziantep nchini Uturuki shehena ya tani 34 na nusu ya vifaa vya matibabu kuingia kaskazini magharibi mwa Syria kupitia vituo vya mpaka vya Bab al Hawa na Bab al Salama, vikiwa na zaidi ya thamani ya dola milioni 353 ili kuimarisha huduma katika vituo vya afya ambavyo sasa vimezidiwa uwezo kufuatia tetemeko la ardhi lililokumba taifa hilo zaidi ya wiki 2 zilizopita. Taarifa iliyotolewa na WHO huko Cairo, Misri hii leo inasema wanatarajia ndege nyingine yenye shehena vifaa vya matibabu kuondoka tarehe 25 mwezi huu kutoka bohari ya WHO huko Dubai, Falme za Kiarabu, na shehena hizo zitashukia Uturuki na hatimaye kuingizwa Syria kutokea Uturuki. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye katika kujifunza lugha ya Kiswahili tutakwenda Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA kuchambua neno mbwanda. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika kote duniani, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mazao jamii ya mikunde yamekuwa mkombozi mkubwa sio tu kwa wakulima bali pia kwa mazingira, uchumi na lishe ya jamii kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa ambao sasa unawahimiza wakulima kila kona kukumbatia kilimo cha mazao hayo ya jamii ya mikunde. Na wakulima wa sehemu mbalimbali duniani wameitikia wito huo baada ya kuona faida zake, wakiwemo wa Makueni nchini Kenya, ambako mwandishi wetu wa Kenya Thelma Mwadzaya amefunga safari kwenda kuzungumza nao. Amebaini yapi? Ungana naye kwako Thelma.
Mazao ya jamii ya mikunde yana nafasi muhimu kwenye maisha ya mwanadamu. Ni chakula chenye virutubisho muhimu kwa afya na pia huimarisha mifumo ya kilimo. Suluhu ya uhaba wa maji kupitia kilimo inapatikana kwenye mikunde ambayo inahitaji maji kidogo kukua na muda mfupi kukomaa. Kwa mujibu wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, mikunde ina uwezo mkubwa wa kuhimili kiangazi, majanga yanayosababishwa na ukame ikilinganishwa na mimea mingine. Immaculate Ngei ni mkulima wa maharage, pojo, mbaazi na kunde kutoka Makueni na anaisifia mikunde kwani imembadilishia maisha yake.
Kwa shamba yangu hakuna msimu nafuka bila kufuna. Ninafuna maharagwe, ninafuna mbaazi, ninafuna vyakula mbalimbali, hata nina mtama. Tuna chai ya mtama tunapika kupitia kwa mtama, kuna chapati ya mtama, kuna hata keki ya mtama. Hizo zote tunapika na tunapika uji ya kienyeji ile inaitwa ikie na kikamba. Na tuna vyakula mbalimbali. Nina kikundi ya upishi ya chakula ya traditional foods. Na kupitia hayo yote hii ukulima imesaidia na hata nimefundisha wanakijiji. Wameelimika sana kupitia kwa hii masomo ya CGA.
Kulingana na wataalamu wa kilimo, mikunde ikipandwa pamoja na miti midogo inaongeza uwezo wa wakulima kwa kujikita kwenye kilimo hifadhi kinachoimarisha hali ya udongo na mazao kwa jumla. Gregory Kitiso ni mkulima wa eneo la Makueni la Kenya na mshauri wa kijijini, na anaamini kuwa kilimo hifadhi ndiyo suluhu ya maisha.
Kilimo hifadhi kimesaidia sana kwa kuhifadhi mchanga na mazingira yetu. Tuseme tumehifadhi ile mimea, hatukati ile mimea sana, hiyo ile miti ambayo inatusaidia. Manake wajua tukiwa na miti kwa wingi inatusaidia katika maisha yetu. Wajua pia ile hewa tunapata hewa safi inatoka kwa miti. Unapata mvua pia bado inachangia kuleta mvua. Na pia unapata kwamba michanga yetu haisombwi sana na maji. Michanga yetu inabakia kuwa na rutuba ya hali ya juu.
Biashara ya mikunde imewawezesha wakulima na wafanyabiashara wengine wa sekta hiyo kunufaika. Nchini Kenya, mradi wa maharagwe yaliyorutubishwa kwa madini ya zinc na chuma umeleta tija kwa wakulima wa kaunti kadhaa ikiwemo Makueni. Lydia Kisui ni mtaalam na mshauri wa kilimo kutoka shirika la wakulima wa nafaka na mikunde CGA linalowashika mkono wakulima, na anafafanua umuhimu wa maharagwe haya yaliyorutubishwa.
Ni mavuno ambayo yana umuhimu wake katika mchanga na ni mazao ambayo yana umuhimu wake mwilini, nutrition. Huku Makueni, sehemu ya Makueni, tunafundisha sana wakulima kuchukulia maharagwe ya Nyota Bean na uzito zaidi. Manake Nyota Bean inavumilia, siwezi sema ya kwamba inavumilia kiangazi, lakini inakomaa kwa muda mfupi.
Shirika la FAO kwa kutambua umuhimu wa mazao ya jamii ya mikunde kwa jamii, lishe na hata kipato, liliamua kutenga siku maalum ya mikunde. Ulimwengu unakabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanasababisha uhaba wa chakula, kuleta magonjwa ya mimea na wadudu kusambaa. Ili kupambana na changamoto hizo, mikunde imeelezwa kuwa na uwezo wa kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwani inachukua muda mfupi kukomaa, kuhitaji maji kidogo na pia ina virutubisho vingi. Kadhalika ni chakula ambacho kinaweza kuhifadhiwa kwa muda mrefu pasi na kuharibika na kinahitaji jua tu kukaushwa. Mikunde imefungua mianya ya kiuchumi kwa wakulima wadogo, kwani faida yake ni kubwa ikilinganishwa na nafaka. Immaculate Ngei ni mkulima wa Makueni na anakiri kuwa maisha yake yamebadilika tangu akumbatie kilimo cha mikunde kwa kiasi kikubwa.
Nyota iko na iron and zinc. Katika hiyo iron inasaidia wamama wakati wa hedhi, wakikula wanarudisha ile damu imemwagika wakati wa hedhi. Hii zinc nayo inasaidia wanaume wakati wanakosa nguvu za kiume, inawasaidia, inawapa nguvu na unapata maisha katika familia inaenda sawa. Pia inasaidia watoto kwa kuboost immune, watoto wanakuwa na akili mzuri wakiwa shule. Basi nazo zikiwa mbichi, zikiwa greens ndio mzuri, nazo zinakuanga still na protein mingi sana na zina utamu wakati unakula hauchoki, unaweza kula asubuhi, kule mchana, kule jioni. Na nao pia inasaidia mkulima kuwa cash crop na ni M-Pesa.
Shirika la Umoja wa Mataifa la FAO limeteua mwaka 2023 kuwa mwaka wa mtama, kwani upo uhusiano muhimu kati ya mikunde na mtama. Mikunde na mtama ina mchango muhimu kwenye mfumo mzima wa kuwa na uhakika wa chakula, kwani ni mimea inayokuwa kwenye maeneo ambayo yanastahimili ukame na mvua haba. Pale wakulima wanapopanda mtama na mikunde kwa pamoja au kupokezana, mazao yanaongezeka na kuimarisha mazingira na kilimo kwa jumla. Ili kufanikisha hayo, upo umuhimu wa kutumia mbegu zilizohalalishwa kama anavyothibitisha Moses Mwinzi ambaye ni muuzaji wa mbegu zilizohalalishwa.
Mbegu ambazo serikali inaruhusu iweze kuuzwa ama the certified seed by KEPHIS iko na ubora, maana kwa mkulima ambaye ndiye ana produce kwa shamba, inakuanga serikali imefuatilia sana ndio mwananchi ama mkulima aweze kupata ile mbegu bora inayofaa na inastahili kwa area yake, maeneo yake mahali yako. So tunahimiza mkulima aanze kulima, apande, ajiandae mapema. After amepanda mbegu ile nzuri, aipande mapema.
Mtama na mikunde kama pojo inaweza kupikwa kwenye chungu kimoja na kuwa mseto wa aina fulani ulio na virutubisho muhimu mwilini. Mikunde kadhalika inaongeza rutuba mashambani na kufanya kazi kwa pamoja na mbolea asilia ili kuzuia athari za ukame au mafuriko. Mikunde inayojulikana sana na kuliwa kwa wingi ni maharage, njugu mawe na choroko. Hata hivyo, zipo aina nyingine ambazo pia zina virutubisho na uwezo wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Dhamira ya malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ni kutomwacha yeyote nyuma katika fani zote za maisha, hasa kupunguza umasikini, janga la ukame na kuhakikisha chakula kinatosha. Kutokana na hilo, FAO inasema mikunde ina nafasi muhimu ya kufanikisha malengo hayo. Thelma Mwadzaya, UN News, Nairobi.
Shukran sana Thelma Mwadzaya na heko wakulima wa Makueni kwa kuendeleza kilimo cha mikunde. Msikilizaji na mtazamaji, zaidi kuhusu makala hii tafadhali tembelea chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili, na leo Onni Sigalla, huyu ni mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania BAKITA, anafafanua neno mbwanda.
Vyakula vinapikwa, lakini viko vyakula ambavyo vinaweza kuwa vinapikwa na watoto wadogo kwa mara ya kwanza wakiwa wanajifunza, na hili tunalifahamu kwa watoto wa Kiafrika wanapenda sana mchezo wa kujipikisha vyakula, na vyakula hivi mara nyingi wanakula wao wenyewe au wakati mwingine wazazi hupenda kula kwa kuwatia moyo watoto kwamba wamepika vizuri. Lakini mara nyingi vyakula hivi kwa sababu vinakuwa vimepikwa na watoto, basi vinakuwa vinapikwa katika utaratibu ambao sio. Kwa hiyo vyakula hivi vinapikwa ovyo ovyo, na kwa kawaida na Uswahili, ukitaka kumwambia mwenzio kwamba leo nimekula chakula ambacho hakijapikwa vizuri, lau na mtoto au mtu mzima, basi unasema leo nimekula mbwanda. Kwa hiyo mbwanda ni chakula kilichopikwa ovyo ovyo, au wakati mwingine tunaweza tukakuita mbwende.
Shukran sana Onni Sigalla kwa uchambuzi huo. Na kufikia hapo basi, nami sina la ziada. Tukutane tena Jumanne ya wiki ijayo, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kupata taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York.
Je m'appelle Nzengu Alain. Je travaille ici au centre de santé Sainte-Bernadette. Ici, nous recevons les mamans à la PMI. Elles viennent nombreuses, elles s'assoient ici. Et après, quand on entre dans le box, c'est là que nous faisons les counseling individuels. Si la femme accepte pour se faire dépister, si le résultat sort positif, il y a des femmes qui pleurent, il y a des femmes qui tombent en piquant des crises ou des chocs. Alors, on se bat pour la tranquilliser ou le calmer. On lui explique c'est un secret entre toi et moi ici. Personne ne le saura. Et tu peux nous apporter aussi ton mari si c'est possible, mais il ne faut pas aller faire gaffe à ton mari, puisque si tu fais gaffe à ton mari, il va te battre et puis aller dire même à sa famille, non, ma femme est séropositive, et ils vont te chasser. Et elle accepte. Vous savez, ici chez nous, nous avançons à petits pas, puisque auparavant, le mot sida ici chez nous était comme un tabou. Alors si vous dites à une personne que vous êtes atteint du virus du sida, la personne est grièvement blessée. Même si vous le dites là, non, c'est pour sauver la vie de votre fœtus, de votre enfant, vous n'allez pas mourir maintenant. Il faut un peu de temps pour la récupérer petit à petit.
Donc misha kuya hapa mala moya pale baliniconsulter njo banaipata huko, njo bananionyesha, bananipatia mpaka madawa ya kunywa. Mishikuyu wake na pale alinionyesha ilifanyika mbaya sana, milikalaka shukwake tena na pe maisha yangu mili wazaka kutosha meye alinipaka ile roho nguvu, ananionyesha sele utazala mtoto wa bien na atafa mashiku, njo nikashusha roho me mishukwe na assurance.
Avec l'option B+, nous conseillons, nous infirmiers, à la femme de prendre les produits ici, les antirétroviraux, un comprimé par jour. Nous conseillons de prendre ces molécules quand elle est enceinte, même quand elle va se retrouver dans la salle d'accouchement. Après, la femme va continuer à prendre ces molécules à vie.
Cette nouvelle approche augure, je crois, de lendemain meilleur pour la vie de nombreuses femmes et bien évidemment pour sauver la vie des enfants au niveau de la RDC. Parce qu'il n'y avait que 6% des femmes qui accédaient au service PTME, mais au jour d'aujourd'hui avec l'option B+, si on arrive à le passer à l'échelle au niveau de toutes les zones de santé, ce sera beaucoup de vies sauvées des enfants, mais aussi ce sera beaucoup de vies sauvées des femmes qui accouchent tous les jours.
Njuu mtoto ashizarike na ikama inaanza kunywa hii dawa, mtoto ashizarike na ile malari. Après un mois mtoto naye batampatia yake dawa, après batamkata, mi mwenyewe minaendelesha juu ya bebe wangu mwe pake hivi tunonana mwe munanyosha se dawa ile mtanza pata itanisaidia, mais sinon shukwa na itumwakili tena.
Ce sont les femmes eux-mêmes qui transmettent le message à la cité. Une femme qu'on voyait maigre, amincie, sans force ou quoi que ce soit, mais on la voit avec des forces, elle marche sans problème. Elle va dire aussi à son ami, partons là au centre, il y a des véritables produits et ces produits-là sont très efficaces. Et nous espérons que d'ici l'an 2015, on sera sur notre objectif de zéro contamination et zéro enfant né séropositif.